Many of you, you are so familiar with the presence of God. And because you are familiar with the presence of God, there are some things in life you must learn. Moja kati ya kitu Mungu anatakiwa kufundisha haraka, ukishahisi uwepo wa Mungu umekuzunguka, you must learn. Kwanza lazima ujue kwa nini uwepo wa Mungu unatembea na mimi, na nina gharama gani ninazotakiwa kuzilipa ili uwepo wa Mungu uendelee kuwa pamoja na mimi. Lakini pia nawezaje kuutumia uwepo wa Mungu kupiga hatua. Kwa hiyo pamoja walikuwa na uwepo huo wote wa Mungu, wengi walifia njiani. There are things I can tell you. It's very bad, but I have to tell you. Wako watu wengi sana walikufa na ahadi za Mungu na hazijatimia. Wengi sana. Wengine mnaweza mkawa hapa na mna wazazi wenu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu, na wakisimama wanahubiri wanasema Mungu amenionyesha mataifa yakija hapa, si ndio? Na baadaye mkawazika hata kijiji hakijawajua. Kwa hiyo Mungu kukuonyesha mambo makubwa na kuweka uwepo wake katikati yako haimaanishi kuna mahali unaenda. Lazima ujue namna ya kuutumia uwepo wa Mungu, how to use the presence of God to reach somewhere. Siku moja Mungu anawaambia Israeli, sasa mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Yaani kwa tafsiri nyingine walikuwa wanazunguka na sanduku la agano linazunguka nao. Sema amina. Wanazunguka na nguzo inazunguka nao. You can imagine kama unajizungusha na Mungu atajizungusha na wewe. Kuna watu wanajiuliza kwa nini naomba sana lakini sisongi mbele kiuchumi? Ni kweli unaomba na yamkini nguvu unazo, but what you fail is how to convert that presence of God for you to have a step forward. Unajua upako unaotembea nao unaweza ukaugeuza ukaleta mabadiliko kwenye familia. Upako unaotembea nao ukaugeuza ukaleta mabadiliko kwenye masomo yako. Kama ni mfanyabiashara unanifuatilia, nataka nikuchallenge. Kama ambavyo unajiona we ni muombaji na kwenye macho yako ya rohoni unaona mapepo, kwani usione business opportunity? Na ndio maana hakuna aliyekutana na Mungu akakutana na uwepo wa Mungu akakaa kipumbavu. That's not right. Hayupo mtu anatembea na uwepo wa Mungu akawa mjinga, hayupo. Hayupo. Ambaye maisha yake hayajawa transformed, akavuka akaenda kiwango, hata watu wakamwangalia wakasema aisee, hii sio kitu, hii sio kawaida. Huyu mtu sijui nini amepata. Kaangalie Mitume 12 utaelewa. Mungu aliposhuka juu yao, Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, hata watu walijiuliza, watu hawa ni watu wa namna gani? Tunajua sio wasomi, hii elimu wameipata wapi? When the presence of God is around you, everything is around you. Tumgeuze huyu Roho Mtakatifu atusaidie. Huu uwepo wa Mungu tunaotembea nao, tuwe na ndoa zenye baraka.